Ushauri wa leo kwa watumishi wa Mungu. Je, unahudumu kwa wito au kwa kulinganisha? Je, moyo wako una amani au una presha kuonekana umefika? Neno linasema, maana je, nawataka wanadamu au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningali nawapendeza wanadamu, nisingekuwa mtumwa wa Kristo. Wagalatia mlango wa kwanza mstari wa 10. Mtumishi wa Mungu, huduma si mashindano. Si mbio za nani ana watu wengi zaidi. Si vita ya nani anahubiri kwa sauti kubwa zaidi. Si jukwaa la kuthibitisha kwamba wewe ni bora kuliko mwingine. Huduma ni wito, na wito haupimwi kwa kelele, unapimwa kwa utiifu. Kuna hatari ya kuanza vizuri rohoni, halafu baadaye ukaanza kuhudumu kwa macho ya watu. Unaanza kufuatilia views kuliko uwepo wa Mungu. Unaanza kufuatilia sifa kuliko tabia. Unaanza kufuatilia nafasi kuliko neema. Lakini kumbuka, Mungu hakukuita ushindane na mtumishi mwingine. Alikuita utimize sehemu yako katika mwili wa Kristo. Jicho haliwezi kushindana na mkono. Mkono hauwezi kushindana na mguu. Kila kiungo kina nafasi yake. Ukijaribu kuwa kile ambacho Mungu hakukuitia, utaishi maisha ya presha na wivu. Lakini ukikaa kwenye nafasi yako, utaishi maisha ya amani na matunda ya kweli. Huduma ya kweli huzaliwa katika unyenyekevu, hukomaa katika uaminifu, na huinuliwa na Mungu mwenyewe, si kwa mikono ya wanadamu. Leo jiulize kwa uaminifu kabisa. Je, moyo wako ni safi mbele za Mungu hata kama hakuna anayekutambua? Na kama hakuna sifa, hakuna umaarufu, je, bado utasema, Bwana, niko tayari kukutumikia? Andika, huduma kwanza, si mashindano.